Mimi nitaungana na wenzangu kwa maneno waliyozungumza, na mimi nitaongezea machache. Tulipata uhuru Tanzania mwaka 1961 bila kumwaga damu. Haijawahi kutokea. Nchi zote unazoziona za wenzetu wamepata uhuru kwa kumwaga damu. Lakini tumuombee Rais marehemu Julius Kambarage Nyerere, mfumo ambaye aliutengeneza nchi mpaka leo tunakwenda na amani na utulivu. Na watu wanajaribu kutaka kuharibu, lakini Mwenyezi Mungu anasema mfumo ule ambao aliuandaa chini ya chama cha tano na mambo tano ikaendelea mpaka tulipofikia hapa. Kwa kweli tuna haki ya kujivunia. Lakini nikwambia tunalo moja ambalo lilikuwepo, alisema Tanganyika au Tanzania ni nchi, lakini katika wanaowatawala wana dini zao. Sawa sio sawa? Ndani ya nchi hii tuna uhuru wa kuabudu dini zetu. Ukiwa Mkristo nenda kanisani, ukiwa Muislamu nenda msikitini, ukiwa Budha nenda katika maeneo yenu, katika tempo. Hii yote ni misingi mizuri ambayo iliandaliwa katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana wenzetu wanajiuliza, hivi inakuwaje Tanzania hawamwagi damu katika kipindi cha uchaguzi? Tusiruhusu. Tusiruhusu, tusiruhusu, tusiruhusu. Kumwaga damu ni kitu kibaya sana. Kuumizwa au kupata ajali ukapata ulemavu ni kitu kibaya sana. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kadari zake atatuepusha kwa haya. Atatuepusha. Kwa nini atatuepusha? Penye nia pana njia. Tunafata nyayo za wenzetu, viongozi wetu wakuu ambao wametufikisha mpaka leo. Kila anachokizungumza anazungumza amani, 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 amani. Na sisi kama wanawake wa Kiislamu, wa Kikristo, wa madhehebu mengine yoyote, tuiunge mkono hii kauli yenye kazi na utu, utulivu na amani ndani ya mioyo yetu. Mimi nina neno moja tu hapa. Unajua nilikaa kule nikawa siwaoni, lakini hapa naomba akina mama msimame dakika moja, kila mmoja katika nafsi yake aiombee Mwenyezi Mungu ilete amani, na mimi niweze kuwaona. Kwa vile mmekaa huko mimi siwaoni, kwa vile tumekaa wote. Tusimame akina mama. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunaiombea nchi hii ya Tanzania iwe ya utulivu na amani. Tuende kupiga kura siku ya tarehe 29, tukapige tiki tatu, moja kwa rais, moja kwa wabunge na kwa madiwani, tukiwa katika amani. Utuepushe na vurugu ambazo zitatolewa na binadamu ambao wanaleta katika uchochezi na kutumika. Nchi hii ni nchi ya amani. Watu watakaoumia katika amani vurugu hizo ni watu wenye ulemavu, watoto, wanawake na mambo haya. Sisi wa Tanzania hatuhitaji vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu, baada ya kusema hapo, kaeni chini tuendelee na mada yetu. Ninazungumza mimi kwa uzoefu niliyekuwa nao. Nawaombeni kina mama tuwe na utulivu. Tulipata vurugu kidogo, nchi ilitikisika kwetu upande wa pili Zanzibar. Wanaume wote walikimbia wakakimbilia Mombasa, wanawake wakaacha majumbani wanahangaika na watoto. Uongo sio uongo? Na kule walikokwenda walikwenda kuoa wake wengine, wakaja kuwaletea na wake wengine na watoto. Sasa tujitahidi sisi ndani ya nyumba zetu tusimamie amani. Mwanamke ni mtu ambaye amepewa nafasi kubwa na Mwenyezi Mungu. Tena nafasi aliyopata mwanamke ni kubwa, maana hata pepo wanasema aljannatu ta'ata kidamihi ummaatihi. Pepo zitaanzia katika miayo za wakina mama. Na hii utulivu tunayopeleka huu, tunaileta pepo ndani ya majumba yetu, katika nchi yetu. Tunaiangalia vita. Vita ikiingia ndani ya nchi kutoka haitoki. Leo mnajiona kina mama wa Tanzania wote tuko katika utulivu. Tunawaombeni kina mama kokote mnakotusikia Tanzania mzima, tunahitaji amani na utulivu, kwa sababu tunaona wenzetu Kongo wana uchumi wa dhahabu, lakini ile dhahabu haina maana yoyote kwa vile hakuna nini? Hakuna amani.
Tunaona wenzetu Sudani mpaka leo Sudani ya Kusini ni kupigana tu, hawajui wanafanya nini. Watu wanakwenda katika balozi wanarudishwa kwa ndege kwa haraka haraka, tayari kuna kupigana. Kwa nini? Unajua pameshakuwa pamekosa amani. Hivi leo niwaambieni kina mama, ukikatika mkono kuna raha tena hapo? Umevunjika kiuno, pana raha tena hapo? Jana nilikuwa na hafla kubwa sana ya watu wenye ulemavu. Wakasema sisi tumejipasua kabisa watu wenye ulemavu, na wengine wapo hapa wamekuja. Wamesema watu watakayeteseka wa kwanza katika ulemavu, nani katika vita, ni watu wenye ulemavu. Mlemavu akiona vita ina maana anakimbia, hatakuwa hawezi kukimbia. Watoto yatima hao unaowaona tulikuwa nao jana, wao hawana baba hawana mama. Vita imeingia, atapata wapi chakula mtoto yule? Vita imeingia, yule nani atampa elimu yule mtoto? Ina maana sisi tutawaingiza watu katika janga ambalo haliwahusu. Lakini watu wasekwa, ndio maana tumeumbwa binadamu na vidole vitano ambavyo havilingani, hata akili hailingani hivyo hivyo. Leo unaposema tutamwaga damu, tutamwaga damu tu, wenzetu wanatusihi, jamani, Tanzania msiichezee hiyo amani. Tumepigana Rwanda, tumekimbilia Tanzania. Tumepigana Kongo, tumekimbilia Tanzania. Tumepigana Burundi, tumekimbilia Tanzania. Mpaka Kenya wamepigana, wamekimbilia Tanzania. Je, wewe hapa mnaitaka vita mnataka kukimbilia wapi? Hakuna kwa kukimbilia. Nitaizungumzia, nimemsikia mama yule wa benki anasema uchumi. Bila amani kuna uchumi? Leo Tanzania Mwenyezi Mungu amejalia katika awamu hii iliyopita tuna chakula mpaka tunataka kuuza nchi za nje. Kilimo kimekuwa tija nchi hii, mchele wa kutosha, unga wa kutosha, maharage ya kutosha. Tunaomba na nchi zingine kwenda kuwauzia ambao wenzetu wana vita. Leo Kongo wana samaki, utaamini Kongo wanachukua dagaa mpaka Kilwa na Mafia. Kwa nini wanachukua dagaa Mafia wakati kuna Lake Tanganyika? Hakuna amani hata ya kwenda kuvua. Leo tunahakikisha kuwa Kongo ile inalishwa na Tanzania wakati wao wana ardhi mzuri, lakini wameshindwa kutekeleza yale mambo kwa vile kule wenzetu wa Kongo wana vita ambayo hawajui wataileta lini amani yao, ili watu waweze kwenda mashambani, watu waende wakachimbe madini, watu wakafanya kazi zao ili wapate nafsi zao zijae utulivu wa Mwenyezi Mungu. Mara ya mwisho nimetoka haji, nimekwenda haji karibu mara 10. Shekhe anatuambia katika msikiti wa Madina, anasema nyinyi mliokuja hapa rudini katika manchi zenu mkawe mabalozi wa kuambia wenzenu wakalete amani na utulivu. Leo wenzetu wa Gaza hawajui wanalala wapi, wanalala nje na watoto wao. Lakini leo unafikiri wenzetu hawataki wapate amani kama sisi? Na waomba kina mama, amani hii mnayoiona kwa kweli mimi nasema Mwenyezi Mungu azidi kuilinda, na inshallah illa biidhni ya alam baina ahadi, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu na ahadi yake itaweza kutapita katika uchaguzi tukiwa na amani. Ukimwona mwanao anataka kuleta amani, mama huna nguvu, huna ngumi, lakini ukimwambia mtoto kaa chini, mtoto anakaa chini. Sawa sio sawa? Mume wako akitaka kuleta balaa, mwambie bwana wewe, hii vita hii wala wewe iwezi, utakimbia tu hapa. Utaniacha mimi na mtoto mchanga na wajukuu zangu nimekaa hapa. Sasa wewe usianzishe balaa hapa, ili balaa hili je tufanye sisi tukose amani. Mwenyezi Mungu, wanawake nyinyi mlekuwepo hapa na wanaetusikiliza kokote Tanzania mzima wakishirikiana na wanaume, manake penye mwanamke kuna mwanamume, au sio? Tusimamie, tusimamie, tusimame na amani yetu, utulivu wetu, ili hali hii tunayokwenda nayo itusimamie tuweze kufanikiwa. Jana nilikuwa na DC wa Ilala. Niwaambie nisiwaambie? Ameniambia Mheshimiwa Riziki tuna bilioni 18 zilizotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mikopo kwa kina mama. Sasa hela hizi tutazipataje kama hakuna amani? Maana yake ni nini? Sisi kina mama tunahitaji uchumi. Bila uchumi kuna mwanamke hapo? Mwanamke mwenye furaha yule ambaye ana uchumi wake, anauza biashara zake, anapata hela yake, mtoto akitaka kwenda shule na yeye ana hela ya kuchangia. Maana haiwezekani kila saa hata hela ya bamia chumvi mume mwanamume, haiwezekani. Sasa akaniambia tumalize uchaguzi kwa amani na utulivu. Tukimaliza amani na utulivu, tukutane tena hapa hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu Lakini vile vile tuone hizi pesa zilizotolewa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama zinafanya kazi gani. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya wanawake, haki, kazi, ajira na watu wenye ulemavu. Kwa kweli pesa za kutosha zipo, tukapige kura, turudi tena hapa hapa. Mama Shamim Khan unanisikia? Tuungane kwa pamoja na kamati yetu, tuwaite tena kina mama mje mjitokeze, tuwatafute watu wa mafunzo watuelekeze tutafanya nini, zile pesa ambazo tunataka tuzifanyie, tuwe wanawake na uchumi, ili angalau tuweze kufanya kazi tukiwa na maisha yetu mazuri na tukiwa tuna maendeleo yetu mazuri. Kazi bila maendeleo itawezekana?